Kuna bidhaa yoyote inaitwa jina lako? Hakuna bidhaa hata moja inaitwa jina lako. Kwa nini unanunua bidhaa za watu wengine na wewe uko duniani? Wale waliotengeneza hizo bidhaa, hata peanut butter hauna yenye jina lako, kusema kwamba huyu ni fulani alianzisha hii. Jamani, siku hizi hata kuna kutengeneza kofia, chili sauce. Hujakaa hata siku moja ukatengeneza bidhaa ambayo watu watasema, watoto wako tu wataanza kusema, oh, this belong to daddy, this belong to mama, this is for our company. Yaani wajisikie vizuri kwamba na wao wana bidhaa ambayo iko sokoni ambayo ina jina letu. Hii yote imekuja ni kutokana na mfumo wa maisha tulioishi hasa wa Afrika, lakini nasema mbaya zaidi wa Tanzania. Hatuna maneno ya kuwafariji wenzetu na kuwatia moyo. Leo somo letu linasema jitie moyo mwenyewe. Kwa sababu sasa umekwisha kuona kwamba hamna mwingine ambaye anakutia moyo. Jitie moyo mwenyewe. Jitie moyo mwenyewe itakufanya uanze kwa namna ambayo utaanza. Yaani anasema hata ukiamua kupanda mlima Kilimanjaro, anza na hatua moja. Kwa hiyo kujitia moyo mwenyewe, somo letu linasema jitie moyo mwenyewe. Yaani hebu wewe mwenyewe tafakari wakati unasikiliza hii audio, ni mambo mangapi watu wamekukatisha tamaa, lakini pia na wewe kujitia moyo. Kwa sababu ukijitia moyo mwenyewe utaweza ukamove, ukashangaa mambo mengine yanakwenda. Some kitabu cha Ayubu 8:7, alafu baadaye tutaenda Mhubiri 7:8 mpaka 10. Utaona kama vile milango na mistari kama inataka kuendana. Ayubu 8:7 inasemaje? Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka. Wala kata tamaa na mtaji mdogo. Mimi sauti yangu sio nzuri. Yaani wewe anza na ulichonacho, jitie moyo mwenyewe. Kwa sababu Ayubu 8:7 anavyosema, tena ujapokuwa huu mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka. Sasa wewe unaangalia leo, you don't see your tomorrow. Lazima uwe una maono ya kesho yako. Kesho yako unaijua wewe, hakuna anayejua. Sio babako, sio shangazi, sio mmeo, sio mkeo. Kesho yako iko ndani, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Fanya kionekane katika uhalisia. Ni kwa kuanza. Kwa hiyo mwanzo wako unaweza kuonekana kwamba ni mdogo sana. Mwingine anasema mimi ni mfupi, mimi ni mweusi, mimi ni mnene. Achana na hizo hadithi, jitie moyo mwenyewe. Anza na ulichonacho na Mungu lazima aweke mkono wako, na baadaye maongezeko yataonekana. Maana neno la Mungu ni hakika, na inatuambia kwamba neno la Mungu halina chembe yoyote ya kusema kwamba hapa hiki kilitolewa labda kwa bahati mbaya. Kila jambo lililoandikwa litatokea. Kwa hiyo anza, alafu mwisho wako utaona unaongezeka. Kwa hiyo jitie moyo mwenyewe, sema ninaweza, sema mimi ni mwalimu, sema mimi najua kupika, sema mimi ndio mcheza mpira maarufu, sema mimi ndio mwimbaji wa kimataifa. Jitie moyo mwenyewe. Watu wengi wanakwama hapo. Kwa nini? Mazingira waliokulia yalikuwa kwa hivyo. Sasa hilo sio tatizo lako. Usilaumu wazazi, acha kulaumu. Usimlaumu mkeo, usimlaumu mmeo. Anza wewe mwenyewe kubadilika pole pole. Makampuni makubwa, watu unaona maarufu walianza. Wengine walianzia chumbani kuanza kufanya programming, wengine walianzia chumbani kuanza kuimba, lakini wengine leo ni warembo, ni mastaa, wanafahamika ulimwenguni mzima, mtaalamu wa mavazi, designer. Lakini alianza mwenyewe kutembea chumbani kwake. Unasikia viatu vinalia, unajiuliza kuna nini? Kumbe ameanza kufanya step ya mwenyewe. Leo hii wako mbali. Watangazaji maarufu wa radio, TV walianza polepole. Anza, mimi nitaanza kuandika kitabu. Huu ni mwaka wangapi unasema utaanza kuandika kitabu? Anza kuandika peji zako, uzipange hapo, tuone kwamba zinasumbua. Utapata wataalamu, kwa sababu wewe umeonyesha kuanza na Mungu ataongeza na mwisho wako utakuwa uko mzuri. Lakini tukija tena katika Mhubiri 7:8 mpaka 10, kitabu cha Mhubiri 7:8 mpaka 10, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wako, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Acha kiburi, kuwa mvumilivu. O, mimi nimesoma, si mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Achana na hiyo, we vumilia, anza polepole mambo yako.
Mstari wa 9 unasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Wewe ni mpumbavu? Hapana, mimi sio mpumbavu. Sema mwenyewe, mimi sio mpumbavu. Wapumbavu wana hasira za haraka haraka. Kwa hiyo ukiona mtu ana hasira za haraka haraka, huo ni mpumbavu. Ndio neno la Mungu linavyosema, sio mimi. Fungua Biblia yako, labda Biblia yangu mimi unafikiri labda ni ya Kichina. Mhubiri 7:8-10. Fungua na wewe uweze kuona mwenyewe. Kwa hiyo usifanye haraka kukasirika rohoni. Watu wengi wanakasirika na wanashindwa kufikia mwisho kwa sababu tu studio producer alimwambia hivi, hiyo sauti, huu mziki hata ukinipa milioni 2 mimi siwezi kurekodi sauti mbaya kama hiyo. Yaani yule ndo anakufanya ukasirike uache kuimba. Eti mchungaji wako amesema kitu au mama mchungaji ndio inakufanya wewe uache kuja kanisani? Kwani kanisa lile ni la mchungaji? Kanisa ni la Mungu. Yule ni mwakilishi tu yuko pale. Kwa hiyo jitie moyo mwenyewe. Mstari wa 10 unasema usiseme kwani siku za kale kupita siku hizi, maana si kwa hekima uliuzavyo neno hilo. Kuna watu wanasema bwana, zamani bwana, mimi nilikuwa hivi sijui na hivi. Zamani nilikuwa na hela. Achana na hizo hadithi. Jitie moyo mwenyewe kwamba sasa hivi unaweza ukafanya mambo makubwa. Kwa hiyo mimi ninakwambia wewe unasikiliza audio hii unaisikiliza, jitie moyo mwenyewe, sema ninaweza. Obama alihitaji mke wake tu kumwambia yes you can. Yes you can ikatoka nje ya chumba ikahamia kwa watoto, wakasema daddy yes you can. Yes you can ikahamia kwa wananchi, wakasema yes you can. Akawa rais wa Amerika, rais mweusi. Asikukatishe mtu tamaa kwa maneno yake kwamba wewe huwezi, wewe ndio mtu kwenu, familia yenu ni maskini. No, the big no. Namaanisha hiyo nikijua kwamba watu wengi wamekuwa wanakatishwa tamaa na watu, lakini wewe jitie moyo mwenyewe. Basi kama umefurahi audio hii, cha kwanza kujitia moyo ni kwa wewe kuwatia moyo wenzako. Vile unavyopenda kufanyiwa, wafanyie wenzako. Watumie watu audio hii, na kama pia watahitaji kuendelea kupata masomo na mafundisho ambayo yatawatoa katika hatua moja kwenda nyingine, sio mbaya wakaingia kwenye YouTube channel waandike Yai TV. Yai lile kama yeye unaloandika vile vile Yai TV. Utaingia kule ndani utaona channel ambayo itakusababisha wewe uweze kupata masomo mazuri yatakayosaidia familia yako, malezi ya watoto, mahusiano mume na mke, mahusiano wewe na wazazi wako, mahusiano na marafiki. Itakukusaidia kiuchumi, itakukusaidia kufanya wewe ufanye kazi yako vizuri. Katika masomo yako pia unaweza kupata hivyo. Kwa hiyo rahisi kabisa, ukiingia YouTube andika Yai TV, alafu ukiingia pale ndani usisahau kubonyeza pale palipoandikwa maandishi ya rangi nyekundu subscribe. Click subscribe. Siku nyingine masomo kama haya yakija itakuwa inakukumbusha utakapokuwa ukiingia katika YouTube. Mungu ameleta teknolojia ni ili kuweza kusaidia watu tuweze kujifunza, watu tuweze kusonga mbele, na hakika ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu. Na kutekwa kwa nguvu ni pamoja na kwa nguvu zako wewe kuzitumia kuhakikisha unatafuta maarifa kwa nguvu zako zote. Tokea zamani za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Nguvu ya kutafuta maarifa, nguvu ya kutumia hekima, nguvu ya busara. Lakini pia hakikisha kwamba unasoma neno la Mungu. Hiyo utaipata katika Mathayo 11 mstari wa 12, kwamba utaona kwamba lazima utumie nguvu kila kitu. Haviji kirahisi rahisi. Kama ufalme wa Mungu unakuja kwa nguvu, wewe vitu vingine unatakaje uvipate kirahisi? Hakikisha basi unaungana na sisi na kuwatumia wenzako. Ninaitwa Elirehema Msuya na Mungu akubariki.